Serikali imetoa hakikisho kwamba wagonjwa walioko katika hospitali ya Pumwani sasa watashughulikiwa barabara, na hii ni kufuatia wauguzi 22 kuambukizwa virusi vya corona. Serikali imesema hata watoto wadogo ambao wanauguzwa katika hospitali hiyo ya umma wako salama na kila juhudi zinafanywa kuhakikisha kwamba wanalindwa dhidi ya maambukizi ya COVID-19.
Hali ya taharuki imetanda hospitalini Pumwani baada ya taarifa kuibuka kuwa baadhi ya wauguzi wameambukizwa virusi vya corona.
When you have more than 10 nurses testing positive in an institution, that should be a worrying trend. If we are supposed to take care of the community that is coming to seek our services, we are the people now going to isolation, we are the people going to quarantine. Even by the virtue of us not closing the institution, then you coming to seek for a service, who will be there to offer that service?
Wauguzi wamelalamikia uhaba wa vifaa vya kujikinga dhidi ya maambukizi ya homa ya corona wakiwa kazini.
When we talk of social distancing, clients are still sharing beds. We have a challenge of PPEs. As much as we have, but we still have a challenge. When I talk of a PPE, it should be a full PPE.
Aidha, waziri wa afya Mutahi Kagwe amedokeza kuwa wizara ya afya inaendesha shughuli ya kubaini na kuwatenga walioathirika ili kuzuia maambukizi zaidi hospitalini humo.
The situation will be assessed by the medics, and so far, if we have been able to isolate, I know that we have been able to isolate everybody. I know there is mass testing that has happened in the entire hospital. I think yesterday we isolated 2 more yesterday. So if we are confident that the hospital is clean and we don't have the same situation, then it is not necessary to close the hospital. But of course, the safety of people and the safety particularly of children and infants in the hospital will be paramount and number one concern.
Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi idadi kubwa zaidi ya watu walioaga dunia kutokana na ugonjwa wa corona. Hii leo watu 12 wameaga dunia baada ya kuugua ugonjwa wa corona, watatu kati yao wamefariki wakiwa nyumbani. Kadhalika, watu 189 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 ndani ya saa 24 zilizopita na kupelekea jumla ya watu walioambukizwa tangu ugonjwa huo kuripotiwa nchini kufikia 10,294. Eunice Omolo, NTV, Nairobi.